On matters drugs, mambo ya madawa ya kulevya na mihadarati, we've recovered, rather we were able to uproot up to about 38 plants of cannabis sativa, popularly known as bangi, from a village called Kambi Garba. We've also recovered or made arrests to the tune of some 15 grams of the same substance from a village called Kambi ya Juu.
Na ningependa kusema pia tuliweza kunasa madawa za kulevya. Hii ni 15 grams ya bangi. Then ukiangalia upande huu pia tuko na misokoto ya bangi. Hii ni plant ya bangi. So tunashukuru sana kwa wananchi ambao wametupasha habari, tuliweza kuuproot hii bangi hii sehemu yetu ya Isiolo. So wananchi ya Isiolo, tunajua ya kwamba maneno ya drugs imezidi na imeenea sana, na sisi wenyewe ndio tunapanda hii bangi. Ningependa kuonya ya kwamba hizi bangi ambayo tunaziuza katika sehemu hii inaharibu watoto wetu.
Shortly after we brought yesterday's presser to a close, we've made progress in this manner and fashion. We've since recovered an additional 7 firearms of various make or makes, and equally we've recovered some 105 rounds of ammunition.
Isaac Sang, mimi ni commissioner ya police, County Police Commander wa Isiolo County. Tunashukuru wananchi kwanza kwa sababu wamewezesha kutupatia taarifa na ndio tuposa tukafaulu kukamata hizi silaha ambayo mnaona mbele yetu. Ningeanza kutoka sehemu hii. Hii silaha inaitwa AK-47 ambayo tulikamata within hii area ya Isiolo. Tuko na risasi zake 105. Tuko na magazines tatu. Tuko na magazines tatu ya hiyo bunduki, na ukiangalia bunduki zenye ziko hapa zote bado ziko serviceable. Tuko na G3 kwa sehemu hii, tuko na M16, tuko na M16 ambayo inarusha risasi kwa makali sana. Alafu ukiangalia kwa hizi risasi, tuko na risasi ambayo hazitoki kwa nchi yetu, inatengenezwa nchi za nje, na ukiona zimechanganyika kuonyesha ya kwamba kuna majangili wanaagiza risasi kutoka nje.
Stock. We have recovered an additional 107 shots. Shots is our way of saying a mixture of sheep and goats. And we recovered that number from at Maili Tano. Maili Tano is not too far away from our border with Meru. And these 107 shots are yet to be handed over to their owners. We plan to do so shortly hereafter. We have arrested a number of suspects arising from what I just spoke to or about. We have in our custody some 4 suspects with what we very strongly believe were in possession of illegal firearms or firearms that are in illegal hands. And then on drugs, we have an additional 3 suspects.
Wanasiasa na wafanyabiashara ambaye wanafadhili hii mambo ya uhalifu, kwa sababu ukiangalia wale bandits wako katika sehemu hii ni watu ambaye hawana mali, hawana rutuba ya kuweza kununua hizi silaha, kuonyesha ya kwamba wale wanafund hii jambo aidha ni wanasiasa ama ni wafanyabiashara.
Ambaye wanafuja pesa ya serikali zile zimepewa kwa minajili ya maendeleo ya sehemu hii. Wanaenda wananunua naye silaha, wanapatia watoto ya wengine, wale wakuja waue na kudhulumu katika area hii. Tunawaonya ya kwamba sisi tutawakamata, na pia tunawasihi ya kwamba wazazi wote tafadhali tupeleke watoto yetu shule, tununue kalamu na karatasi, mtoto asome, sio bunduki. Bunduki haiwezi leta amani. Ile kitu italeta amani ni kalamu na karatasi. Asanteni sana.
We are willing, ready and determined as security agencies here in Isiolo. Of course, okay. Nasema ya kwamba tuko na nia, tuko na uwezo, tuko na mpango ya kuhakikisha ya kwamba Isiolo hii hali ya sheria na utangamano imerudi kama ilivyokuwa hapo awali. Lakini katika kwenda kwetu mbele tutahitaji msaada, tutahitaji ushirikiano wa takriban kila mtu, ushirikiano wa viongozi wa eneo hili, ushirikiano wa mwananchi wa kawaida wa eneo hili, ushirikiano wa kila mtu aliye katika kaunti hii yetu ya Isiolo. Na nikimalizia ni kwamba like I said, we are willing, ready, determined to restore.
Watu wengi sana. Kuna maafa, familia zinalia, familia imedhulumiwa, na tungesema ya kwamba sisi kama maafisa ya polisi na vitengo zote za usalama katika sehemu hii.